Fanya engagement ya maconsultant karibia watatu. Kwanza halmashauri yetu manispaa, kipindi kile akiwepo dada yetu Zahra, walifanya procurement ya consultant kutoka University of Dar es Salaam, kwa maana Ardhi University. Walileta presentation, gharama yake ya kukamilisha ule uwanja ukawa zaidi ya bilioni 10 kukamilisha uwanja. Kwa hiyo pale tulikataa. Tuna viwanja vya mfano viko Tanga, vimejengwa na TFF kupitia World Bank, FIFA, umekamilika kwa dola karibia milioni 2. Mimi uwanja ule umeanza kujengwa, niko pale. Tuna uwanja umejengwa kule Kigamboni kwa ufadhili ule ule wa World Bank, umejengwa kwa dola milioni 2, viwanja karibia vinne, na kuna hosteli za wachezaji kwa dola milioni 2. Dola milioni 2 ni kama bilioni 5 point something, na viwanja vimekamilika vinafanya kazi. Share hapa ukiambia ule uwanja pale nyasi zile tu ambazo unaziona tumetumia bilioni 1.5, utatuelewa? Hakuna mtu atakayetuelewa. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tuli design upya. Moja, atuletee option tatu au nne za pitch iweje na gharama zake, ili tuje tufanye maamuzi. Na hizo design sio za kwake mwenyewe, atupe mfano wa Tanga wanaotumia sasa hivi, Kinondoni, Azam, watufanyie presentation, tufanye uamuzi kwamba hii ipo. Ukienda leo Tanga ndio hii imegharimu milioni 500, ukienda Kinondoni ndio hii imegharimu milioni 450, ukienda mara fulani ndio hii imegharimu milioni 600, ukienda South Africa uwanja fulani ndio hii imegharimu bilioni 1.5. Sasa tuamue tunaenda South Africa tukatengeneza uwanja wetu au tunatumia wenzetu ambao wamefanya hivyo. Kwa hiyo la kwanza tumeshakubaliana tumuite consultant atusaidie hilo. La pili tulimpa kazi atudesign upande wa pili wa jukwaa kuu, ili mkikaa jukwaa kuu upande wa pili mnaangaliana na wenzenu walioko upande wa pili yake. Tulipanga tuweke majukwaa ya kukaa watu kama 2,000.
Kama tutakuwa na timu ya Geita Gold hapa Geita, alafu tunakosa mechi kubwa kama za Simba, Yanga kuja hapa, kwa sababu mara nyingi wanasema kwa sababu ya masuala ya kiusalama hawezi kutumia ule uwanja wa Nyankumbu Girls kwa sababu idadi ya watu inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo wanageita hawaoni sababu ya kuwepo kwa timu ya ligi kuu kama wanakosa hizi timu kubwa, lakini pia kuna masuala ya
Hitaji kuwa na uwanja wa mpira siku nyingi sana, na kitendo cha kutuchelewesha bado ilikuwa inazidi kutuumiza sisi wanageita. Lakini kwa kauli iliyotoka kwa mkuu wa mkoa tena kwa mara ya pili kwamba uwanja ule utakamilika mapema mwaka 2026, kimsingi sisi hilo tunalitarajia kwa hamu na tunalisubiria kwa uchungu, kwa uhitaji mkubwa, kwa sababu uwanja wa mpira ni chanzo cha mapato.